Bwana, kuna issue ambazo sasa hivi zinaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii zinamhusisha msanii Harmonize. Sijui hiyo kitu umeipata?
Ya, naifuatilia vizuri vizuri kwa ukaribu.
Ya, Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kutoka katika record label WCB na sasa hivi ndo kitu ambacho wengi wetu tunakizungumzia, na design inavyoonekana kwamba Harmonize, watu wengi sana walianza kutabiri kwamba maybe kwa vile ametoka katika record label WCB ataenda kufeli. Hili kwako limekaje?
Ya, linaweza likatokea kufeli, anaweza katokea pia kufaulu, anaweza katokea. Lakini huwa nikiangalia lebo kubwa duniani, hata ukiangalia Cash Money au Young Money au wakina Lil Wayne, hapo katikati kuna kipindi fulani kulikuwa kuna tokea mtafaruku, wakina Lil Wayne walikuwa waelewani na bosi wao wa record ambaye ni Birdman. Tunaona kwamba ikafikia hatua mpaka kukawa kuna mgawanyiko na nini, lakini mwisho wa siku wamelelewa pale, wamekuwa pale, wameishi pale kila kitu yani na nini, mwisho wa siku wameona hawawezi kujitegemea, mwisho wa siku akarudi. Kwa hiyo issue ya yeye kutoka WCB kuna uwezekano wa kuja kufeli kama asipofuata misingi na kujizatiti vizuri katika kazi yake.
Okay, sasa hivi tunaona kwamba ameachia ngoma ya Uno na of course hii ngoma inazidi kufanya fresh sana kwenye platform ya YouTube na sasa hivi yuko katika nchi za watu huko Kenya, Uganda kuitambulisha au vipi? Kuna issue ambayo imetokea sasa hivi alipoenda Kenya kwamba ameonekana design kama kuwavimbia waandishi wa habari. Hii issue umeipata?
Wasanii ambao wanafanya kazi ya mziki, unajua asilimia kubwa waandishi wa habari na wananchi wa kawaida ambao wanasupport hii kazi, anatakiwa mtu awazingatie sana, kwa sababu hawa ndio watu ambao wanaweza wakamsaidia yeye kupushi ngoma yake au wanaweza wakamfanya afeli katika ngoma yake. Sasa inapofikia hatua msanii anafanya vitu kama hivyo, anaenda anazingua waandishi wa habari na nini huko. Kwa hiyo nadhani unaweza ukaona, nimeifuatilia kwa karibu mpaka ikafikia hatua kuna mtu ametweet kwenye Twitter, ni mtangazaji akawa anasema kwamba achaneni na hao wasanii wa arrogant artist wa Tanzania, wa Kenya bakini na wasanii wenu wa Kenya. Sasa unaweza ukaona kafanya kitu mtu mmoja kwa kuvimba kwake, lakini unaona kama neno lilotoka hapo linahusisha wasanii wengine. Kwa hiyo of course hii kitu haikukaa vizuri. Inachotakiwa Harmonize apologize, aombe msamaha kwa vitu alivyofanya kwa mashabiki zake wa Kenya, ili kwanza ajisafishe yeye kama yeye, pia asafishe na Watanzania wengine, kwa sababu kilichotukanwa pale ni wasanii arrogant artist from Tanzania. Sasa unaweza ukaona wamejumuisha wasanii wengi kwa sababu ya issue ya mtu mmoja. Kwa hiyo of course binafsi sikupenda hata yeye mwenyewe alichofanya. Yani sasa issue aliyotoa hiyo mpaka watu wametweet matusi hivyo, maneno makali kuhusu wasanii wengine kwa sababu ya mtu mmoja, binafsi kazingua.
Of course sasa watu wengine wameweza kusema kwamba hii issue design kama itaenda kumfelisha kwenye mziki. Wewe unahisi kweli itaenda kumfelisha au tu ni maneno ambayo watu wanaongelea?
Ya, inaweza kumfelisha. Kumfelisha kupo tena kwa asilimia kubwa, kwa sababu unajua hii kazi ni kazi, sanaa inahitaji nidhamu. Na nadhani unaweza ukaangalia mziki, wasanii wa zamani wameweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya nidhamu. Ukija kufuatilia hata historia ya wasanii, maproducer wale wakali kama kina P-Funk Majani wameweza kuwa shape wasanii kwa nidhamu. Ukifuatilia story Fid Q alivyokuwa anasimulia, wakina Professor Jay wanakuambia Majani ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu discipline. Kwa hiyo asilimia kubwa, yani kipaji chako ndio kinaweza kipaji kinaweza kikakusaidia kukutambulisha kwa Watanzania, lakini nidhamu yako pia inaweza ikakufanya Watanzania wakupokee na wakupende kwa kiwango kikubwa. Nadhani hata Diamond ukimfuatilia ni msanii fulani ana nidhamu yani. Of course anapofanya kosa anatubia, anakiri kweli nimefanya kosa, ana apologize, mambo yanaisha na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo of course inatakiwa awe na nidhamu, kwa sababu ukiangalia hata kuna kipindi hapa cha nyuma hapo ukifuatilia muziki, kama unafuatilia vizuri utakuja kugundua Baraka Da Prince naye aliingia kwenye mgogoro na watu watu wakawa wanasema kwamba hana nidhamu na nini. Kwa hiyo hii kitu ilipelekea kiwango fulani hapa katikati akawa amepotea potea. Kwa hiyo sasa nidhamu ni kitu kikubwa kwa wasanii, hasa pale wanapoona ndio wameanza kupiga hatua, wasionyeshe dharau, kwa sababu yeye kujiona kwake amepiga hatua akatudharau sisi mashabiki, sisi ndio tunaweza tukamshusha na si asisogee sehemu yoyote, watu tukaacha kusupport ngoma yake na nini na vitu kama hivyo hivyo.
Of course umeongea kitu chema sana. Sasa kuna issue pia ambazo Harmonize ameweza kuzifanya toka alipotoka katika record label WCB. Moja wapo ilikuwa ni project ile ya Konde Boy Mgahawa. Na of course aliweza kufungua kama tunavyokumbuka hivi karibuni. Wewe hiyo issue unaionaje kwamba hiki kitu ambacho amekifanya kweli kinaweza kikaleta tija katika jamii ambayo inatuzunguka au rahasha?
Yeah, of course hiyo issue nimesikia, lakini mimi ninavyoichukulia binafsi, mimi kwa mawazo yangu nilikuwa naona ni kitu kizuri.
Anaweza kusaidia watu kama hivyo mgao, kugawa chakula na nini kwa watu wasiojiweza na nini, lakini binafsi mimi ningemshauri kwamba kwa nini hizo hela au hizo gharama asingetafuta hata vituo vya watoto yatima au nani pesa, hata kama ni hiyo pesa, yani akatafuta kituo cha watoto yatima, zile hela zikawa zinaenda moja kwa moja ni sehemu ambayo zinakuwa zinaeleweka kwamba kuna sehemu fulani inasaidia, kuna sehemu fulani inasaidia kuliko kwa sababu mgahawa hivyo kugawa chakula, yani ni vitu fulani unaweza ukaona kwamba yani intention kubwa sio kusaidia, intention kubwa ni kutengeneza jina, sio kusaidia. Yani ingekuwa na nia kusaidia watu ambao hawajiwezi chakula na nini, kuna vituo vya watoto yatima, kuna watu wanahitaji, yani kuna watu ambao kuna taasisi zinahusika na hayo mambo kusaidia watu wasiojiweza. Angepeleka huo msaada wako pale ili ukashughulikiwa vizuri, yani kwa mfumo ambao unatakikana ili kila muhitaji wa hilo wa nani wa hiyo shida aweze kutatuliwa, kuliko hii ikawa ina trend tu kwenye media na nini, yani unajua ile. Yeah, of course ni kitu kizuri, lakini binafsi ningemshauri aipeleke katika mfumo ambao nimeuelezea hapo kuliko kujifanya kuisimamia yeye mwenyewe, kwa sababu unaona kama ni issue sana ya kimedia na wala sio serious in such.
Yeah, of course umeongea kitu chema sana. Sasa kuna issue hii pia ambayo inaonekana kwamba Harmonize kwa sasa hivi amehamia sana katika zile media ambazo zilikuwa design kama hazipatani na record label ambayo ametoka, naongelea record label ya WCB. Na of course sasa hivi wanaonekana yuko Bennett sana na media ya Clouds FM. Na hivi karibuni ameweza kualikwa kwamba kwenye Fiesta hapa Dar es Salaam awe ni mmoja kati ya watu ambao watapiga show. Hii kwako imekaaje?
Kwake namuongelea ni kitu kizuri kwake ya, yani lakini sasa ni perception nyingine naona kama yani hiyo anaweza kawa amefanya kwa sababu kwamba amegombana na, yani hayuko vizuri na Diamond, unaona kwamba na Diamond hayuko vizuri na ile media. Kwa hiyo sasa lazima yeye aende akae karibu na ile media ili nadhani hata mwenyewe hivi vitu unaweza kuwa yani umevi experience katika maisha kwamba mnaweza mkawa wewe na mshikaji ni marafiki, afu mkawa mnamchukia mtu fulani, mtu fulani ni adui, lakini baadaye mimi na wewe labda ndo tulikuwa marafiki afu tunamchukia mtu fulani, baadaye mimi na wewe tukazinguana, unaona, ili kukuonyesha kwamba sijakubali na nini, mwisho wa siku mimi naweza nikaungana na yule adui yako afu ikawa hivyo. Ndo nadhani ndo kitu kilichotokea tu kwamba ni mambo tu ile ya kawaida, yani hasira za mkizi yani ni
Diamond atachukuliaje kuhusiana na hii kitu? Unahisi kwamba Diamond itamuaffect kwa design kama, kwa sababu yule ni kijana ambaye ametoka katika record label ya WCB na sasa hivi anavyoonekana yuko Bennett sana na wale maadui wa Diamond Platnumz, example hiyo Clouds, hiyo media Clouds. Wewe unahisi kwamba Diamond design kama itamuaffect au?
Diamond ni Simba. Kwa hiyo unapokuwa Simba maana yake ni mfalme, yani katika jango, yani msituni muli, yani wewe ndio unamiliki, ukiunguruma grrr, yani ina maana wale wanyama wengine wote wadogo wadogo watajichenga. Kwa hiyo haimtishi sana Diamond kwa sababu Diamond amejizatiti, yuko vizuri. Kwa hiyo yani kitendo cha Harmonize kwenda kufanya hivyo akihisi kwamba atamuumiza Diamond, hapana. No, nadhani unaweza kuona Diamond yuko tu fresh na anazidi kuangusha makitu yani na mavitu mengine makubwa makubwa, yani unaona kama sasa hivi ana nani anapiga story na leo na hisi atapiga story na waandishi wa habari wamekusanya wote. Naona kuna mambo makubwa tu ambayo yanashuka yani. Kwa hiyo of course Diamond ni Simba, Harmonize hawezi kumtisha kwa sababu yeye mwenyewe amemlea, anamjua, kwa sababu ni kama wewe ukimzaa mtoto, ukimlea yule mtoto unakuwa unamjua, hata kama ataenda kujitegemea utakuwa unajua tu huyu mtoto wangu ana mapungufu sehemu fulani, ana mapungufu sehemu fulani. Kwa hiyo nikitaka nimfinye maeneo fulani, kwa hiyo nitapitia njia fulani, njia fulani, kwa sababu si unamjua madhaifu yake, uimara wake nini. Kwa hiyo hivyo yani. Kwa
Bwana, hii ni Mtani Online Info. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button na neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile zote updates ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo bwana, every day as together we can. Bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.